Haya basi mtazamaji, tunaendelea basi katika episode ya 22. Karibu sana, tuendelee mbele. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Huu ni mwendelezo wa tamthilia Love Unexpected. Bila shaka nimekuwa nikielezea mara kwa kadhaa maana halisi basi ya Love Unexpected. Nikisema ni upendo usiotarajiwa kwa lugha ya Kiswahili, unaweza kutafsiri namna hiyo. Basi karibu sana, tuendelee. Nafikiri tumeweza kujionea matukio kadhaa katika episode iliyopita, na sasa tuna kiu kwelikweli kuona basi mwendelezo wa tamthilia yenyewe mambo yatakwenda namna gani. Basi picha limeanza kunoga. Basi hata mimi nataka kuona basi nini ambacho kinaenda kutokea baada ya kile ambacho tumeweza kushuhudia katika episode iliyopita. Popote pale ulipo basi karibu sana, na mimi niko tayari kukupa basi simulizi ya hadithi hii kwa lugha ya Kiswahili. Tafadhali popote pale ulipo, hebu niambie basi wewe unaitwa nani? Na pengine basi unatazama hii tamthilia ukiwa pande zipi, ukiwa wapi? Tufahamiane kidogo ili mambo yawe rahisi wakati unapoandika komenti yako, angalau unakuwa na kitu cha kusema. Chochote kile utakachokipenda pia unaweza kukielezea kwa namna ya hisia zako kwa kutumia emoji hapo kwenye comment.
从今天开始，密切关注他们的动向，尤其是陆帆帆。
Mara ya mwisho tumeweza kuona wawili hawa wakiwa wanazungumza, lakini basi yalitoka maelekezo kutoka kwa Gao Ruon akisema kwamba uanze kuwafuatilia na uniambie kila kitu kitakachokuwa kinaendelea.
不要。
Basi Ruen mdogo ama tunajua basi jina lilokuwa akiitwa la nyumbani anaitwa Wen Wen. Basi Wen Wen akaitikia tu na baada ya hapo akageuka akaondoka zake. Sasa tunakumbuka mara ya mwisho alienda chumbani na pana vitu akaanza yeye mwenyewe tu kujiongelea. Yaani kuna mambo kama akaanza kuyatafakari baada ya kufika chumbani mwake. Sasa tunarudi tena kwa mara nyingine kwa binti Fanfan.
和一休在一起。
Anasema ni siku chache tu sijakaa naye karibu, lakini najisikia kama mwaka vile. Sasa hii issue sijui mambo yake yanakwenda vipi huko aliko. Sijamuona nina muda sasa. Tamkumbuka Zhu Yishio ni yule kigagula ambaye baba yake anaitwa Guo Feng. Mara ya mwisho baba yake alimteka binti Fanfan. Kwa binti aliinua simu yake, nafikiri pengine atakuwa anaamua kumtumia ujumbe. Sasa ameandika ujumbe akaufuta, anasema labda sihitaji kumtumia ujumbe. Hatimaye basi wakati anaendelea kuandika ujumbe hapo, basi linamjia wazo kidogo ya kwamba labda pengine alale zake tu. Basi palikucha mapema kama unavyoweza kuona,
一休，
na huwezi amini mtu aliyekuwa akimfikiria ndo amekuja nyumbani kwake. Huyu anaitwa Yishio, ni classmate wake ambaye pia alikuwa anampenda sana Ruochen. Mara ya mwisho akaanza kufanya drama na nini kule shuleni. Basi mimi namuita Kigagula kwa sababu alikuwa anajikuta yeye ni special sana, kumbe nyumbani kwao walikuwa ni yani fukara sana. Fikiri utakumbuka sana kilichotokea, baba yake ni mkorofi, mtu wa kamari na nini.
想 跟 你聊一聊。
Kuna kitu nimekuja kuzungumza na wewe.
虽然我不知道你跟助教发生了什么，
Mimi sijui kinini ambacho kimetokea kati yako wewe na Ruochen.
他很喜欢你。
Ila yani mimi nampenda sana, nampenda sana na najua pia wewe anakupenda sana. Hebu jaribu kutafuta namna gani mnaweza kuelewana.
不一定要在一起啊。
Watu wanaopendana lakini si lazima wawe pamoja wakati wote.
觉得你们就
Kwa mfano mimi nafikiri wewe na yeye mnaendana zaidi.
帆帆，
Kama pia Fanfan.
你误会了。
Hujanielewa labda pengine.
为什么？
Sijakuelewa kivipi?
看你们
Kwa maoni yangu mimi, yani wewe na yeye mnaweza mkaendana zaidi.
天其实是助教想让我看看
Siku ile wakati basi aliponiomba nimsaidie kitu,
的，我先声明，
ninajua kwamba tayari uliona wivu sana baada ya kile alichokisema yeye.
天 他炮灰了都。
Usitafute mtu wa kumlaumu.
这段时间我看助教上课非常恍惚，
Naona kama kila nikiingia darasani namuona hayuko kama alivyokuwa zamani.
要不你还是去看看他。
Unaonaje kama ukienda ukimtembelea? Hiyo itamsaidia kidogo.
不至于自杀吧？
Unajua mtu akiwa ameshamzoea mtu afu mambo fulani akawa hayaendi vizuri upande wake, panakuwa na kitu fulani kama anakuwa kama yani hayupo vile. Yani kuna kitu kinakuwa kiko off kidogo.
我为什
Kwa Kwa hiyo Yusho alimshauri kwamba aende akamuone. Sasa ameenda, lakini unaona njiani yani analaumu kinoma. Sasa kama anachosema Yusho ni ukweli,
那
yani mtu mzima mpaka niende nikamuone ndo afanye kazi. Hebu ngoja nikamchungulie kama ni ukweli.
刘若晨，刘若晨，不要，你不要想不开，刘若晨。
Nafikiri utakuwa umeelewa kilichotokea basi baada ya binti kwenda akamkuta kijana yuko gym akifanya mazoezi. Kijana alikuwa tu katika mambo yake ya mazoezi. Binti akadhani kwamba labda kijana anaamua kujinyonga. Unaweza kuona upendo ukaanza tena upya. Yaani amekimbia kweli kweli akiwa na hofu kwamba pengine kijana anataka kujidhuru. Anamuuliza unafanya nini hapa?
我以为你要自杀。
Mimi nilidhani unataka kujiua. Unasemaje? Mimi nilikuwa nafanya mazoezi tu. Yaani hapo ndo karibu sasa. Binti akamsukumia mbali huko. Ni afadhali angesema kwamba alikuwa anafanya labda kweli kile alichokuwa anataka kufanya. Sasa namuuliza, kwa hiyo ulikuwa umekuja hapa kuniona? Akamwambia hapana.
少自作多情了。
Tena usifikirie kwamba nilikuja kukufuata wewe hapa.
原来他还在乎我。
这个刘若晨居然笑我，看我下次还给不给你机会。
Yaani kumbe alikuwa ananitega mimi na sitampa nafasi nyingine tena.
今晚的月亮好。
Fanfan anasema leo mwezi umekuwa mkubwa kweli yani.
在这凄美的月光，
Na kweli leo kuna mbala mwezi nzuri sana.
爱 恋
Watu wanaopendana bwana, wanapopata nafasi kama hii wakiutazama mwezi pamoja.
遥相
Nyinyi mnaongelea nini? Mke wake naye akaja.
哪有？
Mbona sioni hiyo mbala mwezi?
演戏，
Mpenzi, si tunaigiza tu hapa. Sasa kamshtua kumuonesha kama ni kaigizo tu, wanamtengenezea zengo ya binti pale. Washagundua wana migogoro binti na mpenzi wake. Basi walianza kusifia, angalia mwezi ulivyo mkubwa. Kwa hiyo baada ya hapo tukiendelea na mwezi umekuwa mkubwa tunafanyaje? Baba akasema ngoja mimi nijaribu.
月亮亮，
Hakika mwanga na mbala mwezi leo inatoa mwanga. Hebu angalia panavyong'aa.
伤人呐！
Akamwambia siku kama ya leo ndio siku unatakiwa ufanye promise kwa mpenzi wako.
我们
Au unasemaje mke wangu? Hebu mimi na wewe tuoneshe mfano. Nakumbuka jinsi tulivyokutana. Sasa mama kanyamaza tu. Anamsemesha kwa vitendo. Sasa mama haelewi.
自己说。
Mimi sina kipaji cha kuigiza bwana.
我不看月亮，
Kwa kweli mimi napenda sana mbala mwezi. Napenda wakati kama huu ndo namwambia mtu wangu ninayempenda na nimekumisi.
都蒙在。
Mimi na wewe kama mbala mwezi vile.
好，演的真好。
那个什么，翻翻他们学校表演节目，我们给他排练呢。
Hasa wakati huo basi Sister Lu akaanza kuuliza ni nini ambacho mnafanya hapo?
他
Mzee anasema tulikuwa tuna rehearsal kidogo.
居然啦，
Okay. Unajua sasa hivi Ruochen amekuwa adui yangu eh? Basi Fanfan akasema, yani shemeji yangu mmekuwa maadui kivipi?
家人啦。
Mimi nataka awe familia yetu, wewe na yeye mpendane.
你看啊，
Sikiliza nikwambie mwanangu.
打把
Ikiwa kama basi atakuwa anampenda Ruochen, hebu mpe maamuzi tuone.
是不是啊？
Nafikiri anko umesema vizuri sana.
脸上
Na mimi hata hivyo siamini hicho unachosema kwamba mmekosana ama imekuwaje.
失望，
失望，
我失望了。
嗯，
连我都看出来了，你心里有他。
你们这样，我真的不知道该怎么办了。
小陆啊，你别怪阿姨多嘴。你和小刘，我们都是看在眼里的。那孩子真不错，虽然不知道你们俩发生了什么，但是两个人在一起就应该携手并。
Basi wakati huo binti alikuwa anatafakari mambo mengi sana akilini mwake, akitafakari juu ya vitu ambavyo ameviona ndani ya familia hii.
事情
Na basi wazazi hao walikuwa wakimwambia mambo muhimu sana kuhusiana na mahusiano. Mzee akaanza kusema,
你舍不得他，
Mnapokosana si vibaya kama basi mkikubaliana kwamba wewe umekosea, mmoja akajishusha na basi mkaelewana.
失去
Ukimpoteza itakuwa kazi ngumu sana kupata mtu mwingine mkaanza tena upya. Sasa wameshikana vile kama familia kumuonesha binti kwamba anaweza hata yeye kufanya kile ambacho basi anaona kama anashindwa.
辛苦你了。
Anamwambia basi asante sana kwa kutuletea chakula.
反正
I mean kwa kutufanyia kazi leo na kupatia hiki chakula.
你有
Nenda salama, haijalishi nini kitakachotokea. Hapa ni nyumbani kwenu tu, unakaribishwa wakati wowote.
注意安全。
Akamwambia basi nakutakia kila laheri. Waliagana vizuri sana, akamwambia kwa heri, basi binti naye anamwambia kwa heri. Ndio mambo hayo mtazamaji, mama wa watu akarudi zake nyumbani mwake. Wakati huo binti akiwa ameenda zake katika shughuli zake kama kawaida. Haya, tazama sasa mambo yanavyokwenda. Binti wakati anarudi akapitia sehemu ambapo basi alipitia njia ya upande ambapo kuna lifti. Ghafla anakuja mtu mmoja amejifunika maski usoni. Sasa binti akiwa anasikilizia, pana mtu mmoja anakuja anazuia mlango wa lifti. Anaingia kwenye hiyo lifti na huyu sio mwingine ni Ruochen. Sasa binti kakausha kama hamjui jamaa. Huyo tunayemuona hapo inaonekana basi ni kijana Wenwen ambaye sasa hivi anatumwa na kaka yake ambaye basi hatuwezi kusema kaka yake, yani anatumwa na Gao Ruen. Maana kuna Wenwen na Gao Ruen. Wenwen ni yule wa mwaka 2012, alafu Gao Ruen ni wa mwaka 2024, yani kashakuwa mtu mzima.
有眼。
Sana muuliza vipi? Akamwambia unajua mimi na mtu wangu ananipa taarifa.
他跟我说你一个人回家不太安全，叫我过来。
Na ameniambia kwamba si salama kwako wewe kama ukiwa unaenda nyumbani peke yako.
想我了。
Bila shaka utakuwa uko unanifuata mimi na umenimisi bila shaka.
我怎么可能想你？
Wala hata sijakumisi.
来找我。
你
Mbona ulikuja kunisalimia mpaka kwenye gym?
啊，
Sasa ukiwa uko ndani ya lifti kuna muda kama umeme ukaanza kuzingua. Binti unaambiwa design kama yani akaanza kujikuta anapata wenge kinyama. Sasa mchizi naye anaogopaga giza. Unajua kukisha katika umeme tu. Yaani wote ni waoga wa giza lakini mchizi ukazidisha. Basi akajikuta mpaka anamkumbatia nini woga kama wote.
站着，
Mwambie hebu usifanye mambo yako ya maigizo hapa. Umeshindwa hata kubonyeza button ya emergency hapa. Binti akabonyeza button ya njano ambayo inaonyesha emergency. Sasa naona hakuna kitu chochote, maana yake umeme ulikatika. Kwa hiyo wakajikuta wamenasa kwenye lift. Mwanadada akasema ngoja nipige simu.
这下我们要困。
Sasa anasema hata network huko hakuna, alafu tumekwama hapa katikati, inakuwaje? Jamaa akamwambia usijali. Hili ni jengo kubwa sana la nyota 5 na hapa kuna ulinzi wa kila namna.
刚刚也不知道是谁派。
Yaani muda huu tu ulikuwa unajionyesha hapo unaogopa kweli, unatetemeka, sasa hizi unajifanya eti mambo ya ulinzi sijui kitu gani.
黑，
Mimi hata siogopi giza.
空间的黑，
嗯，
Ni basi tu wewe ndio utakuwa umenielewa vibaya.
那现在怎么办？
Kwa hiyo tufanyaje sasa?
可以等很久，
Tufanyeje? Mimi niko tayari kusubiri hadi pale tutakapopata msaada.
你单独在一块儿。
Na niko vizuri tu nikiwa sehemu yoyote karibu na wewe kama hivi naweza kusubiria tu. Unaona mambo hayo. Basi baadaye walipata msaada kutoka kwa walinzi. Wanawauliza mnaendeleaje? Inaonekana lift ilipata tatizo, haya mnaweza mkatoka.
谢谢师傅。
Asanteni sana jamani. Basi walinzi, I mean wale security guard waliendelea kushughulika na habari za lift.
外卖
Wakati huo wawili hawa walikuwa wanatembea taratibu kurudi zao maskani.
啊，
Binti akamwambia mimi nahitaji kurudi zangu nyumbani.
送你。
Na sawa, twende nikupeleke. Basi taratibu safari ikaanza. Walipita sehemu fulani wakakuta kijibwa fulani kwenye boksi. Kipapi. Binti alifurahi sana kukaona, akakimbia kukakamata.
是不是走丢了呀？
Sasa anasema umetupwa jamani.
是被遗弃的吧？
啊，
Nahisi huyu atakuwa ametelekezwa huyu.
你跟我回家吧。
Sasa anakauliza vipi unataka kwenda nyumbani na mimi?
这有什么难？
Jamaa anamuuliza vipi unapenda mbwa kumbe? Mwambia ndio hivyo. Basi wakachomoka hapo wakaenda nako nyumbani.
哎呀，我们到家啦！来，
Hello，Hello，Hello。
小朋友，你是不是饿了呀？
Binti anakauliza, vipi sasa utakuwa unasikia njaa?
你还坐着，还不快去给他拿点吃的？
Hebu inuka nenda kamtengenezee chakula haraka. Sasa ukiwa unatafuta kujiweka kwa mtu, chochote unachoambiwa uko poa tu. Jamaa kaenda kaleta mifupa, nyama ya ng'ombe.
不能吃骨头。
Huyu anahitaji maziwa tu, hahitaji mifupa mikubwa kama hiyo.
这个
不会温一下吗？
Huwezi ukayatoa baridi kidogo?
这样呢？
Je, sasa?
宝宝，喝吧。
哎呦，宝宝喝吧。
真乖啊，好可爱啊。
Unaweza kuona basi kapapi hako kakawa kana enjoy maziwa hapo taratibu na kamewaunganisha kiutani utani tu. Kalipiga maziwa mpaka kakayamaliza kabisa.
时间也不
Unaona muda unaenda alafu bado uko tu hapo, unatakiwa uondoke sasa.
再让我多看一眼。
Acha nikaangalie kapapi kidogo tu jamani. Haya, angalia kidogo uende.
还有只狗，你
Unajua kuna mbwa mwingine kama vipi unataka, yuko mbwa mwingine wa kumfuga. Binti akamwangalia tu akacheka.
我们送怪叔叔走啊。
Haya, papi, twende tumsindikize anko anaondoka. Jamaa bila kupenda sasa akajikuta tu sasa imekuwa tu.
是
Inabidi tu sasa aagwe. Wakati nataka kufunga mlango akamwambia subiri, hatujakapa jina bado. Hebu tukatafutie jina. Tukaiteje? Hii ni muhimu sana.
叫
Tukaite
皮卡丘。
Pikachu.
皮卡皮卡。去。
Basi kakapewa jina kanaitwa Pikachu. Utakumbuka wakati ambapo ilipokuwa imefika mwaka 2024, kuna wakati ambapo binti alienda kupika kwa huyu mwanasheria, alafu mchizi akampa mbwa chakula chake.
晚安。
Sasa yule mbwa anaitwa Pikachu. Hii ni kusema kwamba basi kambwa kale walikapata mwaka huo 2012. Baada ya kukapata kametelekezwa mahali. Kwa hiyo binti inaonekana kuna kipindi labda atakujaga kuondoka, alafu kajibu akatabaki. Na mchizi ataamua kuendelea kukafuga kajibu kenyewe.
皮卡丘是什么？你怎么在这儿啊？馋啦？
Haya, sasa tunaenda, huu ni mwaka 2024. Hii ndio ile siku ambayo binti alibeba lishe ile akawa amepeleka ofisini kwa Ruochen. Unakumbuka ile siku eh? Kumbe kale kajibwa ndio haka sasa. Kwa hiyo amekakumbuka na yeye anasema, Pikachu kumbe ndio wewe. Kwa hiyo aliyeanzaga kukaga na Pikachu ni yeye.
皮卡丘，我们散步去。嘟嘟。刘若琛，你怎么来了？
我来看看皮卡丘。皮卡丘，
你怎么拿了这么多东西啊？
这都是狗狗的日常用品。庆祝它成为小鹿家的一员。
小鹿家？
Haya, niambie, unajua nimepita pita huko kidogo nikawa namkumbuka sana Pikachu. Kuna kitu nimenunua kama zawadi kwa ajili yake.
有 玩具呢？
Kuna toys pia nimenunua ambazo zitakuwa nzuri sana kwa Pikachu kuzichezea. Sasa ni mbwa lakini ananunuliwa mpaka toys za kuchezea. Haya, Pikachu. Na kweli bwana kajibu akanapenda hivyo vitu. Sasa sijui wenzetu wanakuwaga wanawezaje kubuni haya mambo. Lakini kuna vitu jamaa aliweza kuja navyo. Vitu ambavyo basi Pikachu akiona anafurahi sana. Unaona kanafanya mazoezi, kanang'ata na nini. Kajibu kadogo ako kazuri kweli kweli. Basi ndio hivyo kakawa kame wa connect. Kesho yake kama kawaida basi jamaa akamsindikiza mpaka nyumbani pale. Akamwambia basi wewe nenda kafanye kazi, lakini sasa Pikachu anabaki peke yake, mimi nitakusaidia kumwangalia.
我
Basi binti naye akaanza kumuuliza, akamwambia najua unajaribu kujieleza.
关系维持原样就好。
Lakini basi hebu acha mambo yaende hivyo hivyo taratibu tu, usijihusishe sana na mambo yangu.
置 身事外了。
Jamaa akamwambia lakini sitaki kuona basi ukiwa uko katika hali ya huzuni. Najaribu kulinda kila kitu chako ambacho unakipenda. Familia nzima kule walikuwa wanachungulia. Hii ni kusema kwamba wanatamani kuona hii kapo inaenda mbele.
这什么个情况啊？
Ni nini ambacho kinaendelea kwani leo?
他俩要和好？
Inaonekana kama wanaelekea kupatana hawa.
小刘啊，
Mimi nina uhakika kwamba kila kitu kitakuja kuwa tu sawa.
要是还得你。
Hakika kweli mapenzi hayalazimishwi jamani. Sasa hako kalichozungumza ni kafanfan kenyewe.
哎，不对，
Na ni kweli jamani, lakini mimi nakataa. Mbona wewe ni mdogo sana, unayajuaje haya mambo?
就 懂感情了。
Unajuaje kuhusiana na habari za mapenzi wewe? Akamuonesha kidole kwa baba kwamba baba ndo anamfundisha. Wewe Lu Fenjin, unamfundisha nini mtoto? Niamini mke wangu, sijamfundisha chochote. Utakuwa unanikosea. Mama anapendaga kucheza na mume wake, akamchapa akakimbia.
回去再跟你算账。
Sasa nakwambia leo nitakufundisha adabu.
我再想想吧。
Haya, huku na huku basi akamwambia mimi naingia ndani. Haya, msalimie sana anti pamoja na mjomba. Anti na uncle. Ndio hivyo anamsindikiza kwa macho. Anampenda kwelikweli, yani huwezi kumwambia lolote. Sasa tunarudi, tunaona hapa huyu ni mwamba mwenyewe anaitwa Chia. Hizi ni picha ambazo alikuwa anazipitia pitia hizi. Kuna kitu akagundua. Oya Cheni, mwanangu uko wapi?
你在哪儿？线索，你和
Kuna kitu nimegundua kuhusiana na Fanfan. Hebu njoo naye kama ikiwezekana.
我等你们。
Au tukutane basi kama vipi.
欢迎来到秘密基地。
你要说什么线索啊？
哦，快来！
Kitu gani hicho ambacho umegundua? Akamwambia hebu njoo nikuoneshe. Alimuita Fanfan pamoja na Ruochen kuwaonesha kitu fulani ambacho hiki ni muhimu sana kwa usalama wao. Walianza kugundua kwamba kuna mtu ambaye huwa anavaga sweta ambalo lina hood, ni sweta lenye kofia, na inaonekana basi kama
是哪里来的？
找出来了。
zile video kamera ambazo ziko katika maeneo ya jirani na binti anakoishi pamoja na sehemu anakofanyia kazi. Pana huyu mtu anakuwa amekuwa akizunguka mara kwa mara. Na jamaa sasa hapa Chia anasema huyu tunamuhisi tu, inawezekana kabisa akawa ni Gao Ruen.
没想到他就在我们身边。
Unajua sikutegemea huyu jamaa atafika mbali kiasi hiki.
不过他现在
Lakini nafikiri bado hajafanya tukio lolote.
有什么其他的？
Au lengo lake hasa ni kitu gani?
也许我们第一次去审视佳佳，高如文就盯上范范了。
Unajua mara ya kwanza kuona hiki kitu mimi mwenyewe sikuwa natarajia kama itakuwa kiasi itafika mbali kote huku.
有我在。
Wala usiogope mpenzi, mimi niko na wewe.
我觉得其实要不了多久。
Nadhani labda si muda mrefu ataanza kujitokeza.
我们现在实在是太被动了。
Nafikiri sisi sasa ndiko tuko upande mbaya kwa sababu hatujui nini kinaweza kutokea. Haya, tazama kinachoendelea. Basi utakumbuka binti Xiaoyu. Mimi huyu ni Yishio. Yishio, binti ambaye ni ndugu yake, I mean mtoto wa mzee Guofeng. Katoka zake huko, alipita pita mitaa huko katikati nini vichochoroni, anaelekea maskani kwao. Si unajua tena maisha yao. Ndio hivyo sasa, kama unavyoweza kuona kuna mtu sijui alikuwa anamfuatilia akakanyaga chupa ya maji. Tunachukua break kama ya dakika moja hivi afu tunamalizia hii episode, eh? Unaweza basi kwa mara nyingine tena kufanya kile ambacho tunaongea kila wakati, kuhakikisha kwamba yani kivyo vyote vile uko katika channel ambayo nimeitaja mara nyingi sana. Yani nimeweka link hapo kwenye comment, nimeipini hapo, ukigusa tu basi na kupeleka kwenye channel hiyo. Nenda ka subscribe kule mara moja, mambo yapate kuwa mepesi, mambo yapate kuwa mazuri.
都忘了吧才怪。
Sasa leo wawili hawa walipata nafasi wakaenda supermarket. Walipofika kule wakaanza kufanya shopping.
等等，
Mwenzake anamwambia hebu nisubiri basi. Binti anamuuliza kuna nini tena? Kuna kitu kizuri alichokiona ambacho basi kilikuwa kama vile kibanio fulani cha nywele. Basi akakichukua akamwekea kichwani. Sasa wakati huo binti anataka kukitoa, jamaa anamwambia subiri kwanza.
我给谁？
Kama vipi basi ngoja na mimi nikuchagulie na wewe. Basi na yeye akachagua cha kwake. Sasa jamaa anamwambia usinivalishe cha pinki bwana. Binti anamwambia sogeza kichwa hapo, usiniambie nisikuchagulie cha pinki. Basi yeye akavalishwa pinki, huko mdada akavalishwa red.
帮我一个嘛！
Haya, cheka sasa, cheka haraka. Unaona unavyopendeza? Sasa waga wanapenda kucheza michezo ya kutaniana mara kwa mara tu.
到我了，小朋友。
Basi upande huo mtazamaji, Unaweza kuona upendo waliokuwa nao, michezo anayoicheza binti. Kuna muda mpaka anaingia katika kikapu cha kufanyia shopping, basi wanaanza kuendeshana kama watoto vile. Ndio mapenzi yao jinsi ambavyo wao walikuwa wanaishi. Sasa imagine pale michezo yote hiyo eti ni kama eti wamegombana, yani kila wakati jamaa anajaribu kujiwekea vizuri, yani ndio mambo kama hayo. Haya, tumefika mwisho wa episode hii ya 22, episode ya 22, na sasa tutakuwa tunaelekea kwenye episode ya 23. Nataka nihakikishe kabisa tumemalizana na hii season. Kwa hiyo wakati wowote hakikisha tu kila baada ya lisali moja uko hapa kuangalia episode ya mbele, na uzuri ni kwamba episode zake zote ni ndefu. Kwa hiyo ukikaa hapo unaweza kutazama vizuri sana, ukapata hadithi nzuri sana kwa utulivu pole pole, yani una enjoy tu pole pole. Kwa hiyo basi ndio hivyo, mtiririko wake unaeleweka vizuri, na mimi binafsi pia nimependa sana kuona hadithi yake jinsi inavyofanana. Tutakutana basi kwenye episode ya mbele, itakuwa ni ya 23 kwenda mbele sasa hiyo. Basi nikuombe tafadhali weka maoni yako hapo chini. Nitapenda kuona ukilike, ukicomment pamoja na kushare. Bado niko pamoja na wewe sambamba mpaka tuhakikishe tumefika tamati kabisa. Tamthilia inapofika mwisho kabisa ndio na mimi nakuwa nimemaliza. Kwa hiyo haiishi mpaka iishe. Ukiwa na jambo lako lolote basi wasiliana na mimi moja kwa moja. Kuna tangazo nimelitoa leo pia kuhusiana na wadau mbalimbali. Kama wewe ni moja kati ya wale ambao basi pengine una haso zako huko nje ya nchi, nataka nikwambie, ingalikuwa kama una channel yako ya YouTube na basi uko nje ya bara la Afrika, yani uko nje ya Afrika, kama wewe ni mpambanaji au labda uko Afrika lakini sio Tanzania, kuna uwezekano mkubwa zaidi basi wewe kutengeneza kipato kizuri sana kupitia YouTube kila mwezi. Ungekuwa unatengeneza pesa nyingi tu ukiwa umerelax zako. Unahitaji mtaji kidogo sana kutengeneza channel ambayo inaweza kuwa inakupa malipo kila mwezi. Ni jinsi gani ya kufanya hivyo? Basi unaweza kuwasiliana na mimi. Nimewatengenezea watu wengi mno channel hizi za YouTube na wanatengeneza kipato kila mwezi. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuwasiliana na mimi. Kuna jinsi ya kufanya setup za kisasa kabisa za kitaalamu kidogo ili kuifanya channel basi ikae mkao. Na vile vile pia kama basi huna cha kuupload, kama unapenda zile tamthilia ambazo nazitafsiri mimi kwa labda kwa lugha ya Kiswahili na ungependa basi kuzungumza na mimi ili kusudi basi tuweze kuelewana na nikupe basi tamthilia zile ambazo zitakufanya ufanikiwe kwa haraka zikiwa zimewekwa sauti yangu, basi wewe wasiliana na mimi tu. Hiyo ni biashara nzuri sana ambapo basi nina imani itakufanikisha na utafanikiwa haraka sana. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Asante kwa muda wako. Tutakutana tena kwenye episode ya mbele. Nafikiri sasa itakuwa episode ya 23 kama sikosei. Wakati huo basi tutapata simulizi na hadithi hii kwa undani zaidi.